Za kitaifa ambapo utekaji nyara wa mwenyekiti wa kampuni ya Kabras Sugar Jaswant Rai umewashangaza wengi wasijue iwapo mtu wa haiba ya Rai anaweza kutekwa nyara mchana tena peupe na mwananchi wa kawaida. Je, maswali pia yameanza kuibuka. Je, ni tendo la uhalifu au ni polisi ambao walihusika? Na je, pengine ni mvutano wa kibiashara ama namna gani? Ngina Kirori ana maelezo zaidi.
Mwendo wa saa 11 jioni ya tarehe 25, kamera za CCTV zinamnasa mwanaume mmoja akiendesha gari lake kwenye barabara ya Wood Avenue. Anayeendesha gari anaaminika kuwa Jaswant Rai. Nyuma yake ni gari lingine, mwendo wake ukionekana kuwa wa kumnyemelea kwa nyatunyatu mwanabiashara huyo. Gari hilo la watu hao wasiojulikana linapita na kulikaba la Rai upande wa mbele, lisimama lisiweza kuondoka. Watu wanne wenye nia isiyojulikana, uhusiano wao na Rai haufahamiki, wanaondoka kutoka kwenye gari hilo. Watatu hao wanamdondoa Rai kutoka kwenye gari lake kabla ya kumbwaga kwenye gari lao. Rai ametekwa nyara. Walioshuhudia kisa hicho wanasema kuwa gari lililomteka nyara Rai lilionekana likipiga doria eneo hilo kabla ya kisa hicho kutokea. Wanasema tukio hilo la kushangaza halikuchukua zaidi ya dakika 5. Kutekwa nyara kwa Jaswant Rai kumegonga vichwa vya habari na kutikisa asasi za usalama, ikijulikana kuwa Rai ni mwanabiashara mashuhuri nchini. Rai ni mwenyekiti wa West Kenya Sugar Group, kampuni inayozalisha sukari ya Kabras.
Tuliweka tumeandika haifai kuuzwa.
Inadaiwa kwamba Rai amekuwa kwenye vuta ni kivute mahakamani na ndugu yake Sarbi Rai, wawili hao wakiozazania urithi na hisa za kampuni ya Mumias Sugar.
Shauri gani? So hiyo sukari nimepeleka mpaka miaka.
Mwaka wa 2018, Rai aliitwa mbele ya kamati ya bunge kujibu maswali kuhusu sukari bandia, huku familia ya Rai ikidai kuwa mwanabiashara huyo alichukuliwa kimambavu na kijambazi na polisi. Kutekwa nyara kwake sasa kunaregesha kumbukumbu za polisi wahalifu kuwateka nyara watu kiholela kinyume na sheria. Polisi wangali kutoa taarifa kuhusu kisa hicho na madai ya kuhusika kwao. Ngina Kirori, NTV.
Jamani, tunamwombea Bwana.